TZ.
Ah, jirani. Sasa mbona umenunua tiketi zetu? Halafu sisi tulikuwa tunakutaka wewe, kwa nini umetuletea Morocco?
Ako nataka kuwaonyesha ya kwamba boli iko kwa sisi, nyie mnapiga turu juu ya ngeu.
Sasa yani nyie tulikuwa tunawataka tuwabonde. Nyie mashemeji zetu. Bahati yenu.
Kwanza ako ngoja kwambie kitu.
Eh.
Nyie hamna motisha ya kuwin game bila kupewa hela. Na sisi president yetu imesema Nani Kasongo ako amesema anatupa motisha tuweze kuwafunga yote yanayokuja.
Ni nani? Eh. Ah, sasa kwani
Kwa hiyo sasa hivi tutakayekutana naye mbele tunampiga goli yote.
Sasa kwa nini mnanunua tiketi zetu? Sisi tukakae wapi? Watanzania wanataka wakakae wapi? Mnanunua tiketi na mko kule?
In technical hiyo tunaita ni turu juu ya ngeu.
Ah.
Tunanunua na hatuji.
Ah, nataka uwanja uwe empty ili tutoke.
Ako hiyo koti sasa.
Ah.
Iko kuwaadhibu.
Ah, sasa mmefeli kwa sababu gani? Kuna kampuni kubwa kama Sokabet, sawa, imeshanunua tiketi tayari, na zile tiketi sasa zinagawiwa kwa Watanzania ambao bado hawana tiketi, bado hawajachukua. Unajua wanatakiwa wafanye nini? Yaani anatakiwa tu Mtanzania akishanunua tiketi abeti tu mkeka kuanzia 1000. Umeona? Halafu baada ya hapo atagi wanaye wangapi?
Ako watano.
Watano. Halafu ascreenshot, aposti Insta story, aitagi Sokabet, anajishindia tiketi bure. Sasa kuna Watanzania ambao pia wameshanunua tiketi ila ambao bado wanakimbilia Sokabet. Sasa mmeshindwa.
Juu mnajifanya ako mnajua sana. Juu hamjajifunza kwa Morocco, juu tutawaonyesha.
Tunambonda sisi sasa Morocco, tunampiga alafu tunawafuata nyie mashemeji.
Juu ngoja nikwambie kitu ngitoa wenyewe hujui. Sisi yangu tunakutana naye huwa tunamfanya kitoweo.
Ah.
Tutakukula.
Eh.
Tukikutana na wewe tunakukula. Na tutakukula. Muulize Morocco.
Jirani, jirani tulia basi.
Ask Morocco.
Jirani tulia basi.
If you wanna know us, ask Morocco.
Ah, sasa
Ni turu juu ya ngeu, ask Morocco.
jirani nenda basi. Sawa.
Sisi ni Gen Z.
Wewe hebu nenda huko bwana.
Sisi ni Gen Z, ask Morocco. Naleta turu juu ya ngeu. Ask Morocco.